Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma, si mwingine ni bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hatuna budi kurejesha shukurani za dhati kwake yeye Jalla Jalalu. Yeye ndiye ambaye kwamba ametuamsha siku ya hii ya leo, siku yenye baraka, siku ya Ijumaa, tukaweza kuamka salama na amani, sio kwa uwezo wetu wala sio kwa kudra yetu, bali ni taufiki yake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hiyo tushukuru angalau kwa kusema alhamdulillah. Maudhui ya leo iliyojiandaa nayo leo anasema, idha aradta an taf'al amran fatadabbir aqibatahu. Haya ndiyo maudhui iliyojiandaa nayo, na Mwenyezi Mungu atuafikie tuweze kuyafanyia kazi haya tutakayozungumza, na atuafikie tupate kuyafanyia kazi inshallah. Idha aradta an taf'al amran, pindi ukitaka kufanya jambo, fatadabbir aqibatahu, zingatia mwisho wake. Idha aradta, narudia tena haya maneno ili yapate kuingia akilini, ili ujue kama nazungumzia kuhusu nini. Idha aradta an taf'al amran, ukitaka kufanya jambo, fatadabbir, zingatia aqibatahu, mwisho wake. Maana ya maneno haya ni nini? Maana yake, siku moja kulikuwa na binti mzuri ambaye kwamba alikuwa katika ndoa yake. Binti huyu akawa na mawazo chungu mzima dhidi ya mume wake. Huyu mume wangu mbona mimi sipati faraja? Mbona huyu mume wangu hanipatii haki zangu? Mbona hanitreat namna inavyopaswa? Akaenda kwa mamake, akamshtakia mama yake yale anaokumbana yeye na mumewe kule nyumbani. Sasa mama akamuuliza, sasa wewe kwa nini unambie mambo yako na mumeo? Akamwambia mama, mimi nimechoka mambo na ndoa, mimi basi afadhali yule mume mimi nimuue. Sasa mimi nimekuja kwako, nataka unisaidie nipate kumuua mume wangu. Mama akashtuka, mtoto wangu kafikia marhala ya kusema kwamba anataka kumuua mumeo. Sawa, mama akamwafiki, akamwambia sawa, kwa kuwa wewe umechagua jambo ambalo kwamba umeona kwako ni sahihi, mimi nitaliafiki. Kwa kuwa wewe utakumuua mumeo, hakuna shida, lakini kabla haujamuua mumeo, mimi nataka umfanyie mambo haya nitakayoyakutajia. Haya ukiyamfanyia, ili watu wasije kusema kama wewe umemuua makusudi alafu ukafungwa jela. Binti akakaa kwa utulivu, akataka kusikiliza mamake atamwambia kitu gani. Akamwambia mambo ambayo kwamba wafaa kuyafanya kwa mumeo, kwanza uwe msikivu, lile analokuamrisha ulifanye, wewe fanya, jifanye mjinga, hata kama una chuki moyoni, wewe jifanye mjinga, sio atakumuua, wewe jifanye mjinga, msikilize, mpikie chakula kitamu, muandalie maji ya kuoga, mwekee sehemu ambayo kwamba yeye mwenyewe atasikia raha, mpigie pasi, mpatie maneno mazuri. Alafu mama baada ya kumwambia haya maneno, alafu akampatia nylon ambayo kwamba ndani kuna unga, akamwambia, waona huu mfuko, ushike mkononi, Nenda wakati ukimpikia mumeo chakula kizuri, chakula kitamu, chukua kidogo huu unga, mimina pale ndani. Hii ni sumu ya kumuua taratibu taratibu, humui kwa haraka, wamuua taratibu mumeo. Binti akakubali, akayafanya namna alivyoambiwa mama yake, akawa anamsikia mumewe, akawa anamtii, akawa anampatia maneno mazuri mumewe. Mwezi mmoja tu ulipomalizika, binti karudi tena nyumbani akiwa na machozi yalia, mama, mimi sitaki tena kumuua mume wangu. Sasa mama akashangaa, shida nini? Mara ya kwanza umekuja wataka kumuua mumeo, mimi nikakupatia advice ya kwamba utamuua vipi mumeo. Leo hii umekuja umegairi tena, hautaki tena kumuua mumeo. Sasa huyo ni vipi? Akasema, mama, mimi sitaki tena, nampenda mume wangu, mahaba mimi yamezidi kwa mume, nimeona mume wangu ananisikiliza, nimeona mume wangu ananitii, nimemuona mume wangu anafanya mambo kwa usawa, sitaki tena kumuua. Mama akamwambia, mimi hayo niliyajua. Ndio hapa sasa, hiyo ni msemo, haya maneno niliyaweka, idha aradta an taf'al amran fatadabbir aqibatahu. Mama alifikiria mwisho. Kwa nini? Akasema huyu mwanangu ni mpuuzi, kwa sababu yeye ndiyo kikwazo kwa mumewe, hataki kumsikiliza yale yote mama aliyomwambia, kumbe ilikuwa hamfanyii mumewe. Akamwambia, mwanangu, yale ilikuwa nilikwambia ukayafanyia kazi, wewe inaonekana ilikuwa humfanyii mumeo. Sasa vile ambavyo kwamba ilikuwa wamfanyia mumeo, ilikuwa ndio ilikuwa wamuua taratibu, lakini wakati sasa umeanza kujitengeneza, ukawa wamshawishi mumeo kwa namna tofauti tofauti, ile sasa umeanza kumrudisha upya mumeo, umeanza kumvisha vazi upya mumeo, mpaka akakithirisha mapende dhidi yako. Ndiyo mtoto akatafakara akasema, kweli ilikuwa nimechukua maamuzi ya haraka kabla ya kufanya nini, ya kuzingatia mwisho wake kutatokea kitu gani. Ndio maana yake akasema, idha aradta an taf'al amran fatadabbir aqibatahu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an al-Karim, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, muogopeni Mwenyezi Mungu, waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Kama nilivyotanguliza msemo wa kwanza, aya hii yaingia katika msemo uliosema idha aradta an taf'al amran fatadabbir aqibatahu, ukitaka kufanya jambo fikiria mwisho wa jambo ninalolifanya, mwisho wake kutatokea nini? Ndio Mwenyezi Mungu akasema ittaqullah, muogopeni kwanza Mwenyezi Mungu, waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, na nafsi yoyote itangulize kile ambacho kwamba kesho yake akiulizwa kwamba itajibu nini. Lighadin, kwa ajili ya kesho. Wewe wafanya waja kuswali hapa, lakini hauswali kwa ajili ya leo, waswali kwa ajili ya kesho yako. Watoa sadaka, hautoi sadaka kwa ajili ya leo, watoa sadaka kwa ajili ya kesho. Wafanya mambo mema, hufanyi jambo jema kwa ajili ya leo, wafanya jambo jema kwa ajili ya kesho. Ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Tawapigia kisa kimoja cha Nabii Yusuf. Nabii Yusuf alayhi salam, na twaijua historia yake kwa ufupi. Kila mmoja twajua ni kwa nini Nabii Yusuf alitiwa jela. Ni kwa sababu wakati Mama Zulekha alimhitaji Nabii Yusuf, Nabii Yusuf kwanza aliangalia akasema, mimi lao nitamuasi Mwenyezi Mungu, kesho yangu mimi itakuwaje? Ndio hapa mimi nikatanguliza nikasema, idha aradta an taf'al amra fatadabbir aqibata, kwa sababu ukiangalia milango Nabii Yusuf aliyofungiwa, lao ingelikuwa ni vijana mabarobaro wa leo, shekhe hawangeliacha chansi kama hiyo. Binti nzuri ukimwangalia anawiri, alafu bahati kama hiyo uipoteze. Ndio ule msemo wa kizungu wanasema a golden chance can't come twice. Nasema sasa hii ni golden chance, sitaki kuipoteza. Lakini Nabii Yusuf kwa kuwa yeye ana ile ittaqullaha, na akaangalia pia waltanzuru nafsun ma qaddamat lighad, hakukuwa nayo hiyo, akaburuta akaanza kukimbia mbio, akakimbia ghafla akapatana na mumewe Mama Zulekha. Haya, kwaendeleaje? Ndio kukaja hiwarati pale, sitofahamu, mpaka Nabii Yusuf akafungwa. Swali, Nabii Yusuf alifanya sasa, kwa nini afungwe? Kwa sababu Mwenyezi Mungu alitaka kumuonyesha bishara Nabii Yusuf, kwa kuwa wewe umetanguliza kumcha Mwenyezi Mungu, kuniogopa mimi, baada yako utakuja kufurahia. Ndio baadaye Nabii Yusuf akaja akawa Malikun Aziz, akawa ni mfalme. Baada ya kutoka jela, Mwenyezi Mungu akamfurahisha kwa sababu ile iliyopita kwamba idha aradta an taf'al amra fatadabbir aqibata, yeye alifikiria mwisho wangu mimi itakuwaje, mimi lao nikifanya hichi kitu, baada ya kufanya kwamba jambo hili mimi mwisho wangu utakuwa nini? Wakati ukitaka kufanya jambo fikiria mara mbili, jambo hili ninalotaka kulifanya mwisho wake itakuwaje? Wa ala al-aksi min dhalika, kinyume katika hilo, tukisoma pia katika kisa cha Nabii Adam alayhi salam, wakati Mwenyezi Mungu alimwambia usiule ule mti wale usikaribie ule mti, lakini Nabii Adam alifanyaje? Akamwasi Mwenyezi Mungu, akafuata maneno ya sheitani ya kushawishiwa mpaka akaingia katika kuula ule mti. Baada ya kulifanya hilo jambo, mwisho wake ilitokeaje? Akafukuzwa katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Sababu yeye hakutafakari, kwa nini mimi Mwenyezi Mungu amenikataza nisile? Ule ulikuwa ni mtihani, Mwenyezi Mungu anampima. Na alipokwenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu, ndiyo Mwenyezi Mungu akamtoa katika rehema zake, akamshusha katika ardhi. Fanya utakavyofanya. Ndio mwenye Matnu Zubad anatuambia fasahihi niyata qabla al-amali wa'ti biha maqrunatan bil awwal wa in tadum Hatta balaghta akhira huzta thawaba kamilan fil akhirah. Kabla haujafanya jambo lolote, kwanza isafishe nia yako. Fasahihi niyata kabla al-amal, safishe nia yako, iwe nia yako ni safi. Kabla al-amal, kabla haujafanya ile kitendo unachotaka kufanya. Hapa sote twajua tumekuja siku ya Ijumaa. Nia yako wewe ilikuwa ni kuja upate baraka za kuja mapema, thawabu za kupata thawabu za kuja mapema msikitini, ni uje upate swala kwa jamaa na upate khutba ya Ijumaa. Bimaana kwanza, kitu cha kwanza wewe umetanguliza kupata radhi za nani? Za Mwenyezi Mungu. Mimi naenda kutafuta radhi, ndio hiyo fasahihi niyata. Wewe umeisafisha nia yako. Swali ni katika swala sasa. Kabla la amali ni wakati pale wa swali, akili yako iko wapi? Ndio pale mwandazimu mmoja siku moja wakati wa adhuhuri aliingia msikitini, akapata watu tayari washafunga swala ya adhuhuri. Akawaangalia, akapita kwa laini zote, tena katikati na matambara yake yasiyoeleweka, akaingia katikati ya laini, angalia sasa, astaajabu na kufanya hivi. Sasa mambo gani haya? Kwa hiyo huu ndio msimu ambao kwamba wamefundishwa nao, hii ndio ibada waliofundishwa hao. Yeye kwa akili yake mpaka kufanya kichwa kitetemesha kichwa, ni kwamba aona kila mmoja aliyoko katika swafu ana mzigo. Anaona yule amebeba kuni, amebeba nyama kwa mgongo, ameona yule anabeba mabegi kwa mgongo. Yani kila mmoja ameona sampuli yake na mzigo aliyobeba kwa mgongo. Sasa akasema, oh, kumbe hili ndiyo ibada inaoswaliwa, kumbe haya ndiyo mafundisho watu waliofundishwa. Basi kumbe rahisi. Akatoka mbio msikitini, akaenda akachukua kuni nyingi, akazikusanya, alafu akazifunga vizuri, akazipaki mgongoni, akaja akaingia paka msikitini. Watu bado wako katika swala, wanaswali bado. Akaingia mpaka katikati ya swafu, akasimama, akapiga piga watu, alafu akakaa. Allahu akbar, na kuni zake mgongoni. Sasa akiruku, akienda kuruku, kuni zangu kaanguka, fujo msikitini, piga fujo mpaka baada ya kumaliza marati wa msikitini sasa wakaanza kuteta. Sasa huyu mtu vipi? Watu wanaona na swali hapa, yeye haja kutupigia fujo msikitini, atubebea makuni makuni hapa hapa, anaona mtu ambaye kwamba ana makuni. Lakini imam kwa kuwa alikuwa ni mtu wa hikma, ni mtu ambaye kwamba anauelewa, akamfuata taratibu yule kijana, akamwambia, haya ya Sheikh, shida nini? Mbona umetupigia na makuni humu ndani, watupigia fujo humu ndani? Yule mwandazimu kwanza akacheka, akasema, kwanza umenifurahisha na swali lako, mimi nashangaa sijui kwa nini waniuliza. Sasa imamu ashangaa, mimi huyu namuuliza ili nipate kupata majibu, yeye anasema yanishangaa. Akasema kitu ambacho kwamba mimi nilichokiona humu ndani, mimi nikajua kwamba hiyo ndiyo ibada yenu. Sasa mimi nashangaa waniuliza ati mimi nabeba kuni, na mimi najua huo ndio mfumo wenu, huo ndio ibada yenu mmejiwekea. Sasa mimi nikafuata. Akamwambia, haya, ibada gani hii? Akasema, mimi wakati nilipoingia humu msikitini nikaona hapa kila mmoja akaanza kutaja, huyu nimemuona amebeba mchele mgongoni, yule nimemuona ana biriani mgongoni, yule nimemuona ako na nyama mgongoni, yule nimemuona ana wanawake mgongoni. Akawataja msikiti mzima, akaanza kumtaja kila mmoja na mzigo wake. Imamu akamuuliza, na mimi umeona nini?
Akanyamaza, afu akamwangalia, alafu akasema, wewe nimeona umebeba ng'ombe mgongoni mwako. Imam alipotafakari vizuri akakumbuka, rakaa yangu ya mwisho nikifikiria vizuri nimemkumbuka ng'ombe wangu ambaye kwamba anayeugua nyumbani. Akaona kweli huyu bwana maneno. Kwa nini huyu mwandazimu ayaseme haya maneno yote? Ni kwa sababu sisi wakati twaingia katika swala, ile nia yetu bado hatujaisafisha. Kila mmoja akiingia hapa na mawazo chungu mzima, akiingia mara atafakari, mimi nikitoka hapa naenda kupiga kazi nipate pesa, huo ndio mzigo wenyewe. Mimi nikitoka hapa naenda kufanya kitu kadhaa, huo ndio mzigo wenyewe wajibebesha. Mimi nikitoka hapa naenda kumfuata yule binti, tumewekeana ahadi, baada ya Jumaa tunaenda zetu bichi, huo ndio mzigo wenyewe. Mimi nikitoka hapa naenda kula biriani sehemu fulani, huo ndio mzigo wenyewe. Fasahihi niyata qabla al-amali wa'ti biha makrunatan bil awwal wa in tadum hatta balaghta akhira husta thawaba kamilan fil akhirah. Ukidumu nayo hiyo nia kwa usawa, ukaja hapa ukaisahihisha nia yako, mawazo yako yote yako katika ibada, hautaki kufikiria huku wala huku, husta thawaba kamilan fil akhirah, wewe utakuwa umekusanya thawabu kamili tena zilizokamilika. Ndio kama nilivyotanguliza, ukitaka kufanya jambo fikiria mwisho wa jambo hili. Hapa kila mmoja anajua kwamba mimi naja kuswali, lakini wewe wajua kama waondoka hapa swala yako imekubaliwa? Umeiswali vile inavyostahiki? Umefanya vile ilivyo sawa? Je, umeswali vile Mtume alivyotufundisha? Wa in tadum hatta balaghta akhira husta thawaba kamilan fil akhirah. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia, alkayis, mtu mwenye akili. Alkayis, mtu mwenye akili, man dana nafsahu, ni yule ambaye kwamba ameiandaa nafsi yake. Man dana nafsahu wa amila lima ba'da almauti, na akafanya kwa ajili ya kesho yake. Kwa sababu leo wewe waitwa Muhammad, wewe waitwa Said, wewe waitwa Ali, wewe waitwa Murtadha, lakini kesho na kesho kutwa utakuja kuitwa marehemu. Jina lako litakuja kubadilika, badala ya Muhammad, badala ya Said utakuja kuitwa marhum. Marehemu yuko mochwari sahihi, marehemu utamzika alasiri. Angalia wewe kesho yako umeiandaa vipi? Baadaye ikasema mtu ambaye kwamba ana akili ni yule ambaye kwamba ameiandaa nafsi yake kwa ajili ya kesho yake. Usifanye kwa ajili ya leo, fanya kwa ajili ya kesho yako. Sisi tunao watoto, lakini swali, hao watoto unawaacha katika mandhari ya gani? Kwa sababu leo wanajigamba hao watoto kwamba wewe ndio baba yao. Ukiingia nyumbani akuita baba, mama akiingia nyumbani anamwita mama. Swali, wewe wafanya yaliyo sawa kwa mtoto? Kwa sababu kesho na kesho kutwa ukifa wewe, yule mtoto umemwandalia nini? Umemwandaa vipi? Umemkuza vipi? Sababu utakuja kuulizwa kile ulichokiacha duniani, utakuja kuuliza wewe, mtoto wako ulikuwa humfundishi kwa nini? Wewe mtoto wako ulikuwa ukimpeleka katika anasa za kipuuzi kwa nini? Tusipoteze wakati wetu, kwa sababu Wakati usipoukata, naambiwa alwaktu kaswaifi, wakati ni kama ncha ya upanga. Fa in lam taqta taqta'aka, wewe usipoukata basi utakukata wewe. Usiende ukashika nta ya upanga alafu wauchezea wajifanyia hii, utakatwa basi. Sasa ni lazima sisi wakati tulionao ni lazima tujiandae kwa ajili ya kesho yetu. Mtoto wako wewe umemweka katika mandhari ya gani? Majirani zako wewe waishi nao vipi? Idha aradta an taf'al amran fatadabbir aqibatan, wakati ukitaka kufanya jambo fikiria mwisho wa jambo hili itakuwaje. Qala Umar ibn al-Khattab, Umar ibn al-Khattab amesema radhiallahu anhu, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, anzeni kuzihesabu nafsi zenu. Anza kujipigia hesabu wewe kuanzia usubuhi alfajiri ya leo mpaka saa hii saa 6, umemkosea nani na nani, umemtukana nani na nani, ili usiende kulala ama isikuingie jioni kabla hauja kwenda kumuomba msamaha, kwa sababu hakuna mtu ambaye kwamba anatarajia hapa alasiri anaweza kuipata, sababu alasiri sio yako, wakati sio wako. Huu wakati ulionao ndio uupatilize. Ndio sababu Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu atuambia, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihesabuni nafsi zenu, anza kujipigia hesabu kuanzia asubuhi mpaka sasa, mimi nimemkosea nani na nani nikamwombe msamaha? Nimemtukana fulani, rafiki yangu mimi nisamehe, najua nimekukosea. Fulani mimi nimemsengenya, mfuate. Fulani mimi nimemdhulumu, mfuate ukamwombe msamaha na uregeshe kile ulichochukua kwake. Fulani mimi nimemfanyia kitu kadhaa, mfuate, ili kesho yako iwe waenda sehemu nzuri. Ukija kuletewa katika hesabu yako, daftari lako, waangalia katika hesabu vile ulivyopiga, kumbe wewe umeongezewa mara mbili yako. Lazima uiandae nafsi yako kabla haujaanza kuandaliwa. Waqala Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu amesema, man nadhara, yoyote atakayetazama, fil awaqibi, mwisho wake, yoyote atakayetafakar, mwisho wangu mimi itakuwaje, mwisho wangu mimi nimeuandaa vipi? Anasema salima minan nawaibi, huyu itakuwa amesalimika. Kwa sababu gani? Wewe umetazama mwisho wangu mimi itakuwaje, kama mimi ni mwanadamu nimeiandaa vipi mimi nafsi yangu, najikuza vipi mimi katika jamii ya watu, kwa sababu sisi twaishi na watu aina tofauti tofauti. Kuna watu ambao kwamba ni wachokozi. Sasa mtu kama huyu waishi naye vipi? Kuna watu midomo yao ni michafu, mtu kama huyu waishi naye vipi? Kuna watu wao kazi yao yani ni fitna tu. Sasa mtu kama huyu waishi naye vipi? Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia mudaratu nasi sadaqa, kule kujua tu kuishi na watu, kule kumsoma mtu na kujua kama huyu mimi najua tabia zake ziko hivi, ili nisipate kumuudhi yeye na nisipate kuudhika na mimi, acha nifanye hivi. Kule kujua tu kwamba huyu yuko vipi, wewe wapata thawabu, sadaqa. Sasa wewe ukiangalia mwisho wako utakuwaje? Umesalimika. Tukiendelea na hadithi, anasema i'lamu, jueni, anna kulla qawlin wa fi'lin, kwamba kila neno na kitendo maktubun, huwa kinaandikwa.
Amali yoyote unayofanya, jambo lolote wewe ukilisema, ma yalfidhu min qawli illa ladayhi raqibun atid. Jambo lolote wewe unalolifanya ujue chaandikwa. Sasa wa kullu khatwatin mahsuba, na kila hatua wewe unayokwenda na unayoifanya inahesabiwa. Fikiria wewe hatua ngapi ulizotoka nazo nyumbani mpaka ukaja hapa. Lau ukiulizwa wewe umetembea hatua ngapi, wewe huwezi kujua, lakini Raqibu na Atid wao wanazihesabu hizo hatua, wanajua wewe una hatua ngapi umekuja mpaka msikitini na ni hatua ngapi warudi nazo nyumbani. Wao wanahesabu mahsuba. Na tukimalizia hadithi ya mwisho nasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yoyote ambaye kwamba yuamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, faliyakul khairan, ima uzungumze mambo ya khairi, au liyasmut, au anyamaze. Ndio al-Imam Ghazali asema, ma innadimtu bisukuti marratan, mimi sijawahi kujuta kunyamaza kwangu mara moja. Walaqad nadimtu bikalami mirara, lakini nilijutia kuzungumza kwangu mara kwa mara, kwa sababu yale unaozungumza 100%, pengine pale kuna 1% ambapo kwamba ndio umezungumza yako sawa, 99% uliyozungumza yote hayako sawa, yamekutia katika madhambi. Idha aradta an taf'al amran fatadabbir aqibatahu, hiyo ni lazima uiweke akilini. Wakati ukitaka kufanya jambo, fikiria mwisho wa jambo langu ninalolifanya hili itakuwaje? Basi Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Na Mwenyezi Mungu haya tuliyozungumza kama ni ya kabuli, basi Mwenyezi Mungu atusahilishie na atutengenezee mambo yetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.